Gen Z who are here, stop being stupid.
Gen Z ambao mko hapa, wacheni kuwa wajinga.
Please, if you are sitting next to a Gen Z, tell him, stop being stupid.
Kama umeketi na Gen Z, mwambie usiwe mjinga, ya kwamba sisi hatuna kiongozi, ya kwamba sisi hatuna mfumo, sisi hatuogopi.
And we are leaderless. We are shapeless. We are fearless. Stop being stupid.
Muache kuwa wajinga.
God does not work with the leaderless.
Mungu hafanyi kazi na watu ambao bila kiongozi.
God does not work with the shapeless.
Mungu hafanyi na watu ambao hawana umbo.
God does not work with the people who are going everywhere.
Mungu hafanyi kazi na watu ambao wanaenda kote kote.
The direction has to be defined.
Mwelekeo mpaka ujulikane,
The bearing has to be understood.
mpaka wajue ni nani.
God has a plan concerning the children of Israel, but they are taken away by their sins.
Mungu ako na mpango kuhusiana na wana wa Israeli, lakini wametolewa kwa sababu ya dhambi zao.
Now there is a new face, a new generation, a generation whose home is the desert,
Lakini sasa kuna kizazi kipya, kuna kizazi kipya, kizazi ambacho kwao ni kule jangwani, kizazi ambacho baba zao
a generation whose fathers are products of the poisons of the snakes in the desert, a generation whose fathers have survived on manna and the quails, a generation who depended on Moses to strike the rock for them to get the waters to quench their thirst.
wametokana na kule kuumwa na nyoka. Kizazi ambacho baba zao wao walikula mana wakakula kweli. Kizazi ambao waliegemea Musa kuweza kugonga mwamba, wao kupata maji ya kunywa kumaliza kiu chao. Beba.
And God tells Joshua, now, these are the men you need to accomplish my agenda with.
Na Mungu anamwambia Yoshua, sasa hawa ndio watu ambao wanafaa mpango wangu nao.
However, they have a problem.
Hata hivyo wanayo shida, na shida wanayo ni kwamba hawajatairi.
And the problem they have is that balinenda mafunga. Lifunga is very dangerous.
Kuwa na ile ngozi ni kitu cha hatari,
Yes. Yeah, it's very dangerous.
ni hatari.
Reba kwa washe washebwa.
Uliza mwenzako umetairi.
Sasa Boaz arebo mukhazi wembu washebwa. Boaz wabiwa mrwe.
Sasa Boaz anauliza bibi yake, Boaz uko sawa?
They are Gen Zs.
Kuna Gen Z wako na nguvu, wako na nguvu na
They are strong, hyperactive, dynamic in everything. They are learned. They are educated.
wamesoma, wako na masomo, ni watu ambao wanafanya kazi nao.
They are people you can work with. However, they are leaderless.
Hata hivyo wao hawana kiongozi, hawana umbo, wao hawana kivuli,
They are shapeless. They are shadowless. In other words, they are stupid.
kumaanisha ni wajinga.
Kama una rekodi hiki kitu, tumia Gen Z. Mwambie Apostle Wycliffe amesema you are stupid. That's why mnatumiwa vibaya. God is shaping this nation in a very unique way.
Mungu anatengeneza hili taifa kwa njia ya kipekee.
I'm telling you the truth.
Na waambie ukweli,
The revival has come upon everyone.
uvuvio umeshukia kila mmoja,
That people have opened their mind.
watu wamefunguka mawazo yao.
Nobody is interested with ODM.
Hamuna ambaye anataka ODM, hakuna mwenye anaongelea Jubilee,
Nobody is talking about Jubilee. Nobody is talking about order.
hakuna anayezungumzia UDA.
People are tired with the political parties.
Watu wamechoka na vyama vya kisiasa,
People are interested in performance.
watu wanataka matokeo.
And I thank God today, nobody is talking about Kikuyuism or Luyaism or Jaluoism.
Nashukuru Mungu leo hii hakuna yule ambaye anaongelea Ukikuyu ama Uluya ama Ujaluo.
People are talking about performance.
Watu wanazungumzia utendakazi na Mungu ambaye anamtukia kama anaishi,
And as long as the Lord I serve liveth, watu wengi sana wataingia kwa viti katika hii serikali kuanzia 2027 pasipo na vyama, wataingia wakiwa independent. Because abantu bamarukhwaluka, watu wameangulika, vyama havijawasaidia.
kwa sababu watu wameshaangua, watu wameangulika
And brethren, I'm telling you, on Joshua 5, the face is changing.
hao. Na wapendwa, na waeleza Yoshua 5, mambo inabadilika.
I'm shocked that today Luos can be like, baba hapana, baba hapana.
Ninashangazwa ya kwamba leo hii Wajaluo wanaweza sema baba hapana, baba hapana.
Hapo nyuma ungesema baba hapana, mawe tu kwa hii kanisa ingekuwa active, sasa ingekuwa ishatupwa kwa madhabahu. I'm not an anti-Baba or an anti-Ruto or anti-whatever. I'm just like, the face is changing.
Mimi sikufiwa na siasa, lakini nasema mambo inabadilika.
Moses is the man we are used to.
Musa ni mtu tumemzoea, ametolewa.
He is taken away. And what is the otherwise?
Na sasa njia ni gani?
The agenda of God is this thing must still be accomplished.
Malengo ya Mungu ni hichi kitu mpaka kitimie, na kwacho kutimia
And for it to be accomplished, he puts in a man who is to shape the Gen Zs
Hata mtu ambaye anafaa awachonge Gen Z katika jangwa.
in the desert. You are strong, yes, but the weakness you have, you are leaderless.
Wewe uko na nguvu ndio, lakini udhaifu ulionao hauna kiongozi.
You have ideas, yes, but each one of you is wanting.
Uko na mawazo ndio, lakini kila mmoja wenu yeye anataka.
Morara is wanting.
Morara anataka, ule Mjaluo kijana anataka, wa Kiingereza huyo Samuel anataka, kila mtu anataka.
That Luo boy is wanting. Huyo mwingine wa English anataka. Everybody is wanting. Your ideas are messed up.
Mawazo yenu inaharibiwa.
Had you brought in unity?
Kama mungeleta umoja kwa Gen Z, mpaka tusahau, mpaka tupiganie lugha ya kutokuwa na kiongozi, kutokuwa na kivuli, kutokuwa wa maana, kutokuwa na mwelekeo.
Come on, Genesis. We have to forget. We have to fight the language of leaderless, shadowless, useless, directionless. If we have to get this thing, God is counting on you.
Kama tunaweza pata haya mambo, Mungu anakuangalia.
In Joshua chapter 5, to shape the political sphere of the land of nation.
Yoshua mlango wa kuweza kuleta mwongozo katika siasa katika taifa.
However, each one of you is running your own way.
Hata hivyo, kila mmoja wenu anaenda njia yake.
It is also happening to the church.
Na pia inafanyika katika kanisa.
I remember those days when khwafululanga matuma khutsie khukusie khwibe mikhonye cha bandu chikhumwalo khutsie khukusia
Nakumbuka siku zile wakati tulikuwa tunarokota mahindi twende tukauze, tunaiba mioyo ya watu ile mtoni tupate pesa kuweza kwenda Kakamega Murilo Garden, tuende tuone tu Mwiru.
khunyole ifea yokhutsia Kakamega Muliro Garden khutsie khulole khutsa Muiru nakhola. Na msikilizaji, kuna nuru gizani.
Gizani.
My goodness, nakumbuka hizo siku ambazo kila mtu kabla akuja kanisani Jumapili, afadhali nichelewe kufika kanisani mama, lakini kwanza nisikilize Reverend Munialo katika KBC Radio Taifa akisema tuna neno litaendelea.
Litaendelea.
Nakumbuka hizo siku Pastor George, those days, wakati ningelipenda kuhudhuria crusade za Mama Margaret Wanjiru, ninge tu pale kwa uwanja niseme the glory is here, blessed be the name of Jesus.
Is here.
And many other men of God like akina Bishop Marita, talk of those senior guys.
Amen.
But the question is, who is being left behind?
Lakini swali ni nani anaachwa nyuma?
We are doing these things for our own.
Tunajifanyia ya mambo sisi wenyewe.
This is my enterprise for me and my house, my wife and my children.
Hii ni kazi yangu, kwangu na nyumba yangu, watoto wangu na mke wangu.
That's why I care less about what you go through, because it is not a church.
Kwa hivyo sijali kila ambacho utapitia, maana si kanisa, ni kazi, ni biashara.
It is an enterprise. It is a business hub. Listen to me.
Nisikize,
Who are we leaving behind as fathers, as sons?
tunaacha nani nyuma kama wana?
We are leaving our own children, our biological daughters.
Tunaacha watoto wetu, watoto ambao tumezaa,
Someone who has no revelation, who has no prayer life, who has never fasted, who never understood the word of God.
mtu ambaye hana ufunuo, yule ambaye hawezi omba, hajawahi funga, haelewi maandiko, tunawaacha nyuma kuendeleza ya makanisa makuu, kwa sababu ni kazi ya jamii.
We are leaving them behind to run these big churches because it is a family affair. I repeat it again.
Narudia tena, na Mungu aileta, amekuja mwenyewe.
And God has brought it upon himself. The church is my agenda.
Kanisa ni langu,
I took my son on the cross so that the church can be born.
niliweka mwanangu msalabani ili ya kwamba kanisa lizaliwe, lakini baba wa mataifa walikosea kanisa.
But the fathers of the lands have messed up the church. God is also working on the sphere of the church.
Mungu pia anafanya kazi katika kanisa.
Weka macho utaona.
Angalia, utaona hapa ndani.
Na hapa ndani ninaona mtu ambaye Mungu anapatia a national responsibility of parenting this nation. Mtu hajanasikia. Somebody is yet to come out with what you will hear at Uhuru Park.
Mtu anatokezea na Mungu atasikia katika uhuru.
E baba, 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 we are back here that you may take us back to the place of worship.
Tumerudi hapa kwamba uturudishe mahali pa ibada.
That is where we are going.
Hapo ndipo tunaenda.
Na kwa sababu Mungu anakupatia fare ya kutoka Kawangware, ya kutoka Rongai, ni makanisa umepita njiani, but the reason you are here, there is a DNA in you that connects with the DNA in me for the sake of where we are going.
Sababu ko hapa kuna damu ndani yako ambayo imeunganika na damu ndani yangu kuenda kule ambapo tunaenda.
I repeat it again.
Ninairudia tena
Kuna zile colleges zilikujia, wale wamepata D minus, wale wamepata 4 kujembe E, wale wapati chochote shuleni. Sisi watu tumepata A, twende university. But we are shocked today.
Leo hii
Ukienda industrial area, Hautapewa kazi na degree yako, because Muhindi ama Oria anatafuta mtu ambaye ako na skill, sio tu kwa kichwa, skill katika mikono. Na ndio kwa sababu kuna school dropouts pale industrial area ambao wanalipwa vizuri kuliko wewe mwenye unashinda kwa ofisi na degree yako. And wakati tulidhania ya kwamba that is our way of managing these boys, kumbe we were creating for an opportunity for God to magnify their steps.
Tukiona kwamba hiyo ni njia kuweza kuweka watoto, kumbe tulikuwa tunawapatia nafasi Mungu kuweza kuwatukuza.
Na kupitia polytechnics Mungu amelea maisha. Kupitia polytechnics Mungu ameimarisha watu. Kupitia polytechnics watu wana magari. I repeat it again, brethren.
Nairudia tena wapendwa, vitu badilika, ukipenda badilika, mambo ya wakati yamebadilika, usiketi hapo, amuka twende pamoja, mambo yanabadilika.
Efindu fichenjanga. No chama chenja. FCF maro chenja. Sholekhala yotawe. Khubushe kutsirala. Ebindu bichenjanga. The fathers of the gospel in the nation,
Baba wa injili katika taifa hili
they are building compounds for their own biological children.
wanajengea wana wao manyumba.
Chairman has honored me here for so long.
Chairman ameniheshimu kwa muda mrefu,
But when it comes to time to show honor,
lakini wakati inakuja kuonyesha heshima,
enzi engoilia
ninaenda kule kwetu,
nembukulaze shingwa shindi
alafu nachukua tu pumbavu
shaleshera malua
yule ambaye ameacha kunywa pombe.
neswa shibolere shereshe
Mimi ndiye nilimweleza aache, ndiye akuje nimpatie kazi.
khoshitse shiye ikasi ani ndashisayira obwonia shionebwe khoshitse shikhonya nokhonya ni shina ndakhashisayira obwonia shili 1 day old
Yaani nilimwombea wokovu aokoke, ndio aje nimsaidie. Nikumsaidia nini? Nikishamwombea wokovu ya kwamba amemaliza siku moja katika wokovu, alafu nimleta kanisani, alafu niwaonyeshe kwenyu.
in salvation neshirera khukanisa eshintroduce ano huyu ni mtoto wangu, nimemlea miaka mingi sana katika vitu vya Mungu, atashindanga hapa. Huyu ndio atakuwa assistant pastor wa ile kanisa la Transforming Grace Ministry. Nyinyi mna celebrate hapo kama wajinga, kumbe mimi nimejua kile nimefanya. Na kuna watoto wamejitolea hapa, au wanaweka hapa simiti, anawajenga hizi vitu, au wananua hizi vyombo, wamejitolea, wamegrow katika imani. Ukimpatia microphone anahubiri kama mimi. They are stable in the things of God. I ignore them. That is where the Kenyan church is today.
Hapo ndipo kanisa la Kenya liko leo hii.
But listen to me.
Lakini sikize, mambo inabadilika.
Things are changing. As you see this shake up in the political sphere, that shake up is also in the church.
Tunapoona kutingizwa katika ile kisiasa, huku kutingizwa kwa kanisani,
Fathers are losing relevance.
mababa wanakosa umaana,
Technical colleges are gaining relevance.
zile college zinakosa umaana.
God has another generation here that is heartbroken, that is failed, that is totally punctured, that God is organizing together.
Mungu ana kizazi kingine ambacho kimevunjwa, ambacho kiko, ambacho kimeharibiwa, lakini kinakikusanya.
Now, how is God organizing them?
Mungu anawakusanya aje?
God is telling them, number one, you are strong, you are radical, but the challenge is you are formless.
Mungu anawaeleza, la kwanza, muko na nguvu, muko na ukangamavu, lakini changamoto ni hamuna mfumo.
Let there be some form.
Wacha kuwa na mfumo, wacha kuwa na mpangilio.
Let there be some order. Transforming Grace.
Transforming Grace,
If we are taking the national glory of the land of Kenya, there has got to be unity.
kama mnachukua utukufu wa nchi ya Kenya mpaka kuwe kwako, mpaka mtakane, mpaka kuwe na umoja, mwauna maombi, mpaka kuwe na maombi, mpaka kuwe na imani.
There has got to be oneness. There has got to be harmony. You are prayerless. There has got to be prayer attitudes. There has got to be faith. Raise the standard.
Inua viwango mpaka wote kufanya kila ambacho wachungaji wafanye.
You have to start doing what the current pastors are not doing. The current pastors, they are not walking in revelation.
Wachungaji wa sasa hawatembei kwa ufunuo, wao wanaitwa wahubiri, lakini sio uzuri.
They are good preachers, but good is not good when better is in the house.
Wakuna wapende nyumbani
Just like better is to lose value after best is promised.
kwamba wanakosa maana na vile imeahidiwa.
God has something best, and the best is revelation.
Mungu ako na kitu na kizuri ni ufunuo, wala waogopi Biblia.
The devil does not fear the Bible. He quotes the scriptures.
Anaita
Shetani haogopi Biblia. Pia yeye anasoma maandiko. He quotes the scriptures. Lakini sikiliza, shetani haogopi uwepo wa Mungu. Maandiko yanasema kila kunapokucha asubuhi na jioni, yeye hupanda juu na chini ya mbingu, na kuna baadhi ya malaika that cannot withstand his presence.
wale ambao hawezi
Nakumbuka pia wakati mmoja, wakati ambapo wako katika vita, kwa sababu ya jibu la maombi ya Danieli, Mikaeli alijaribu akalemewa mpaka akasema, may God rebuke you devil.
He's not a common man ambaye utaenda tu kukemea na mguu.
Si mtu wa kawaida.
Osame Yesu, osame. Osame Yesu, osame. Shetani haogopi hiyo. Kama kuna kitu shetani anaogopa ni kitu kinaitwa ufunuo. Na nikuombea katika jina la Yesu, ikiwa tunaenda kupaa katika viwango vingine, basi ni wakati tutakuwa tumetafuta kutembea katika ufunuo.
Ufunuo.
Na nikuombea katika jina la Yesu, ikiwa hizi projects ziko mbele yetu zinaenda kukua successful, basi ni wakati wa ombezi wa nyumba hii. Hamjaomba maombi ya kawaida, badala yake yawe ni maombi ya ufunuo. Mtu hajanisikiliza, mtu hajanisikiliza. Shetani anaogopa ufunuo. Shetani haogopi kuhubiri. We can preach
Nasubiri
out of our academic professionalism.
kulingana kusoma kwetu.
Yes.
Ndio.
Imboto india ikone musimba.
Mwingine amelala katika nyumba ya kijana,
Ni tamkamba kwa microphone.
alafu anakuja kesho katika kipaza sauti.
Wapendwa, Mungu ni mweza.
Mungu ni mweza.
Mungu ni mweza. Na kwa sababu Mungu ni mweza pia nyinyi mnafanya mgani? Mnaamini. Mama ndiye tangalia ndi tsurwari tsimbisi, tsurwari tsinyifu.
Kuna mama alikuwa anakuja pale na suruali ambazo bado ziko na unyevunyevu.
Akone musimba lana yasa muchacha harule handatie uwe.
Amelala kwa kijana huko, anakuja kanisani ndio atoke aende kwake.
Naye ni obuloli.
Na akitoa ushuhuda,
Njama na indula tsimoni indi.
je, maana anatoa tu macho zote zake.
Abola toto Nyasaye ali mukanisa muno.
Asema kweli Mungu ni mweza.
Mama mulei wa makano mulafutswe.
Mama mzuri mweupe ng'aa,
Lakini akone musimba.
lakini amelala katika nyumba ya mwanaume.
Abana bamanyire mama atsire khukasi night shift.
Watoto wanajua kwamba mama ameenda katika kazi ya usiku.
Na tubesinzia isimba ni night shift.
Ni ukweli kulala kwa mwanaume ni kazi ya usiku.
However, God is counting on you.
Hata hivyo Mungu anakuangalia.
However, oshiro khushebwa ta.
Hata hivyo haujatahiri.
Nyasaye nabolera Joshua, tsiokasie emibano che ikokoto,
Mungu akamwambia Yoshua, nenda ukatengeneze visu vya mawe,
tsiobatsule ikokoto,
enda uchonge chonge vijiwe, utengeneze kwayo visu, uende utahiri ya watoto.
okasie fibano, otsiosheba abana bano. Shibanyala khufwanana nende this agenda
Hawawezi kufanana na haya malengo hadi watahiri, kwa sababu malengo haya
unless they are circumcised, because this agenda is a bloody business, meaning it's a sacrificial.
ni biashara ya damu, inamaanisha ni dhabihu.
Look how far God had walked with them,
Angalia umbali ambao Mungu ametembea nao,
yet they still have the foreskin.
na hata bado wako na ile ngozi.
Sometimes God can cover a serious distance with you while you are still with that character.
Wakati mwingine
And the women it's a
na ule tu choyo wako, mtu tu ni mwizi.
Sometimes God can walk with you a long distance with that foreskin on you,
Wakati mwingine Mungu anaweza akatembea nawe mwendo mrefu ukiwa na ile ngozi nalo bado, na ufikiri
and you think you are still well with God.
bado uko sawa na Mungu.
Sometimes God can go too far
Wakati mwingine Mungu anaweza enda umbali na wewe,
with you, though you still carry that reproach of Egypt on you.
lakini bado umebeba yale maovu ya Misri juu yako.
But concerning the Jordan ahead of us,
Lakini kwa sababu ya Jordan mbele yetu,
thus saith the Lord, we are not crossing
asema Bwana, hatutavuka
till
mpaka
some sacrifices are involved.
dhabihu itolewe.
It is not this.
Sio tu ili neno,
It is the revelation in this.
ni ufunuo ndani ya hili neno.
Nyangalundi, Yesu yekhala nende abeka bebe.
Wakati mwingine Yesu aliketi na wanafunzi wake na akawauliza, mnavyotembea kule nje,
Ne nabareba, nimuchende erwanyi eyi, abandu babolakho nesie nesie wina?
watu uniongelea kwamba mimi ni nani?
Mara o olitsa mulala khubarobi bandi balamukha.
Wengine ati ya kwamba wetu ni mmoja wapo ya manabii ambao wamefufuka.
Oh, mara shina.
Ati oh, mara nini?
Ebindu ebyo byosi pe bili sawa.
Hiyo vitu yote ilikuwa sawa.
Lakini Yesu nakalukhasia lirebo.
Hata hivyo Yesu akauliza tena,
Lekha shia abandu babolanga about me.
wacha kila ambacho watu wanasema, wewe unasema mimi ni nini?
Ewe obola esie ndishi?
Mumbara mwene mwabeka Yesu buno,
Katikati mwa wale wanafunzi wa Yesu kulikuwa na wengine
we had others who were in agreement with what people were saying.
ambao walikuwa nakubaliana na kila ambacho watu walikuwa wanasema.
But Peter got the revelation
Lakini Petero akapata ufunuo na akasema,
and he said, you are the Messiah sent to us of God.
wewe ni Mesia
He revealed about Jesus.
ametuma kwetu na Mungu. Alifunua Yesu.
And Jesus told him, Peter, this one, no flesh and blood has revealed this to you, but the Spirit of my Father in heaven that has revealed this to you.
Na Yesu akamwambia Petero, hili hakuna haujavumilia, lakini roho ya Baba yangu mbinguni ndiyo imekufunulia haya.
Now, as a result of this revelation, I call you the rock.
Matokeo ya ufunuo, ninakuita mwamba, na katika mwamba huu nitalipanda kanisa langu, na malango ya kuzimu hayataliweza.
And on this rock, I will plant my church, and the gates of hell shall not prevail. Now, when you get the revelation, you advance above the rest 5 of the 12.
Unapopata ufunuo, umeshapita vile viwango vya mambo.
You cannot get the revelation and look the same.
Hauwezi ukalipata ufunuo na ukuwe sawa mpaka uende viwango vya juu.
You have to advance. That's why I tell us, Pastor Ndege, don't preach to us and tell us that all of us are the same before God.
Ndio maana nawaambia wachungaji, usituhubirie na utuambie kwamba sisi wote tunafanana.
We are not the same.
Hatufanani.
We can never be the same.
Hatuwezi fanana.
We shall never be the same.
Hatutawahi fanana
The distinctions are brought in place.
mpaka kuwa na utofauti, mpaka kuwa na kuzuri na kwema
Good, better, and best is brought in place by the revelation.
kutokana na ufunuo.
Esie menyanga hadinyu ingo yanje yaralira shinomboha khumuyeshe dombo.
Yaralira yombo kwa kumuyeshe, yombo kwa kulwanda.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
Khuli nende abandi abombokha khumuyeshe, ese ndombokha khulwanda, nobola khuli the same, shikhwerana ta.
Kuna wengine ambao wamejenga katika mchanga, mimi nimejenga katika mwamba, alafu nasema tufanana. Hatufanani.
Olweshibi shikwitsanga shinga imbutsa ingali, ndamanya wandasubira ndombokha khu.
Manya wandasubira yombo kwa kulwanda.
Efindu fisundusinjia abandu bandi shifinyala okhusundusia ta, shichira ndamanya ewandasubira.
Vitu ambavyo vinasumbua watu wengine haviwezi vikanitingisha, kwa sababu namjua yule nimemwamini.
Haleluya.
Amen.
Ndababolera omundu yarera obucheni nende inkokho
Mtu alileta kiporo na kuku katika mlango wetu.
khumulyango kwefu, bana befu, efe khumenyana tsimena
Sisi tumezoea omena, ndizo tunakula kila siku mwaka mzima.
nitsia khulitsanga omwaka omulamba, neworerana obucheni nende inkokho isambe numboreranga niyo omusango khwalia esi omusiani wefu nonda omukhana wefu omutiti
Wewe umeleta hapa kiporo na kuku imechomwa, alafu nasema ya kwamba ni dhabihu tulikula. Mimi na yule ananifuata, binti wetu mdogo, tuko na afya.
khuli healthy, amatsayi kefu kali kawaiti ta na kared khandi khwakhomera khuli bulayi.
Damu yetu sio nyeupe tena, tumenepa, tuko sawa.
Abandi balitsanga ne bafwa, bwali obulosi toto.
Wengine hula na wanakufa. Ilikuwa uchawi kweli,
But there is no enchantment and witchcraft upon the house of Jacob, because inzu ya Yakobo yamanya ewayasubira.
lakini hakuna uchawi na uganga katika nyumba ya Yakobo, kwa sababu nyumba ya Yakobo inajua yule ambaye inamwamini.
We cannot be the same.
Hatuwezi fanana.
Witsire mu church, oundi shiyetsere mu church tawe.
Umekuja kanisani, mwingine hajakuja kanisani.
You cannot be the same.
Hatuwezi fanana mpaka kuwe na utofauti
There has got to be a distinction between them that sacrifice for God, between them that call upon the name of God, and them that do not.
kati ya wale wamejitolea kwa Mungu na wale wanaita jina la Mungu na wale ambao hawafanyi.
He says, Isaiah 1:19, if you are willing and obedient, you will eat the bread of the land.
Anasema katika Isaya 1:19, kama mnataka na kutii, mutayala mkate wa dunia.
You cannot be the same.
Hamwezi fanana.
Enye nenyo ba Nyasaye akaundanga khuo.
Nyinyi ndio Mungu alikuwa anasemea haya ya kwamba vile kwenda kule kunahitajika.
As far as going there is concerned. Lakini mushiro khushebwa.
Hata hivyo hamjatahiri, mutahiri, mutahiri.
Shebwe. Shebwa. Hano shebwa.
Unafaa utahiri mawazo yako, tahiri moyo wako,
Shebwa. So that you can match this purpose,
ili ya kwamba ukaweze kuenenda na haya malengo mpaka utahiriwe.
you have to be circumcised. And the Bible tells me, after they got circumcised, there is something that stopped in the heavenly places and in their life.
Na maandiko inakwambia wakati walipotahiri, kuna kitu kiliacha katika hali ya mbinguni na katika maisha yao.
The supply of manna.
Kuna kule kutawaliwa kwa mana, kutaliwa kwa mana iliacha kupata kwa ndege ilikatika.
The supply of manna stopped. The supply of quails stopped. The fact that God stopped,
Hata kama Mungu alikatisha,
what He was used to giving you.
Kila ambacho alikuwa amezoea kukupatia haimaanishi amekuacha.
That does not mean he left you. Mtu hajanisikiza.
Mtu hajapata.
After they took of the unleavened bread,
Wakati walikula ule mkate usiokuwa na chachu,
after circumcision, the heavens recognized them for the next awakening.
baada ya kutahiri, mbingu iliwatambua kuweza kuwaamsha upya.
Now you don't look like this.
Lakini sasa ukai hivi, nisikize, kutahiri ilipofikia
Listen to me. The circumcision came to them as a sword of deliverance.
kama ukombozi, na wakafunguka macho yao, wakaonekana kama agano, wakamiliki agenda, mwelekeo ukafunuliwa.
And they opened their eyes. They looked like the covenant. They possessed the agenda. The direction was defined. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the Bible says
Na maandiko inasema
they were given swords
wakapewa upanga
to face the enemy.
kuweza kumpiga adui.
Still wounded,
Bado wako na majeraha, lakini wako na upanga.
but with a sword. Still bleeding,
Bado wanatoka damu, lakini wako na upanga.
but with a sword. Brethren, don't quit.
Wapendwa, usitoke, endelea mahali pako pa kazi.
Stay on the side. Wounded, but still on the side, and with your sword.
Umejeruhiwa, lakini bado kazini, ukiwa na mkuki wako.
Hallelujah.
Haleluya!
That is where we are.
Hapo ndipo tulipo.
It's a revelation you need to impress deep within yourself.
Ni ufunuo ambao wahitaji kukumbatia, uwe nao we mwenyewe.
My fathers fell off
Baba zangu walianguka katika mwelekeo wa Mungu, na matokeo hayo
from the direction of God. And as a result of that, not that the will of God was malfunctioned,
sio kwamba mapenzi ya Mungu ilitolewa, lakini ahadi walinyimwa.
but the promise was denied of them. Now it happened to be we have grown technically
Na sasa ilifanyika, tumeweza kukua kwa ukakamavu
because they could not access what God had promised them for our growth,
kwa sababu hawangelifikia kila ambacho Mungu alikuwa amewadia kwa sababu yetu kukua.
because they disconnected themselves from the source of supply.
Maana walijitoa katika chanzo cha utolewaji, na sasa ikampendeza Mungu wewe nami
Now it pleased the heart of God for you and I to grow up technically.
kuweza kukua katika ukakamavu.
Now listen to me.
Sikiza,
At the age at which you are, stop complaining and blaming your uncle who never stood with you while you are in class 4.
katika ule umri ulio nao, wacha kulalama na kulalama ya kwamba mjomba wako yule ambaye hakusimama nawe wakati ulikuwa katika darasa la 4, ingekuacha kama anaweza kupeleka darasa la 4 sasa hivi, mtu hajapata.
What if he takes you to class 4 right now? Stop complaining about your aunt who never supported you with the school fees while you were in primary 7.
Wacha kulalama ya kwamba anti shangazi yule ambaye hakukusaidia kukulipia karo wakati ulikuwa katika primary, ndiyo ilifanyika na ilikuwa ya uchungu mno, lakini sababu
Yes, it happened and it was painful. But the reason why that air is still going through your nostrils, the reason why God will not allow you to be consumed, it is because of the agenda that God has in place.
ya kwamba bado inapita katika mapua yako kwa sababu haujawahi malizwa, ni kwa sababu ya malengo ambayo Mungu alikuwa nayo.
And I pray today you get this revelation.
Na naomba leo hii upate ufunuo, hata kama
In as much as you are fighting your forefathers' altars who never had jobs, who never had success, you can let that battle go and begin to call for any good thing that God promised your mothers, that God promised your fathers, which never came true because of your sins, because of their sins.
bado unaangalia madhabahu ya baba zako, wala ambao wako na kazi, wala ambao wakupata penyezi, unaweza wacha iende, lakini uanze kuita vyema ambavyo Mungu aliahidi baba zako, ambaye Mungu aliahidi baba zako, yale ambaye kufanyika kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya dhambi zao.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba kwa jina la Yesu, ninatoka katika familia ya kikuhani.
I come from a priesthood family. Our fathers were pastors, but they never broke the shell because they had no revelation.
Baba zetu walikuwa wachungaji, lakini hawakuvunja kwa sababu hawakuwa na ufunuo.
Today I get the revelation.
Leo hii nilipata ufunuo, niko mahali hapa ambayo iko na watu 5,000 katika jina la Yesu, kwa sababu neema ya Mungu iko katika maisha yangu, na naitisha ufufuo.
I turn this house into a 5,000 seater in the name of Jesus, because the grace of God is upon my life, and I call for revival. Zile visima ambazo zilikuwa za babu zangu zikarudishwa michanga, zinachimbuliwa tena.
Chimbuliwa.
Niko na changu, lakini nachimbua za mababu, maji yakuwe mengi. Naomba kwa jina la Yesu, zile visima ambazo babu zako walikuwa wamechimbua, lakini adui akarudisha mchanga ndani, zipate kufukuliwa for your own good, for the sake of your children.
Oh yes. Chimbuliwa. Oh yes.
Mwingine ninamuona hapa, walikuja wakaondoa mzee wako, Akatwaliwa katika pombe, akachukuliwa katika usharati, katika uzinzi, ameenda hivyo mpaka amezikwa. Sasa tena wanalenga watoto. Ufunuo huu kutetee, ufunuo huu kutetee, ufunuo huu kupiganie katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Jina la Yesu.
Wakati ambapo wanafikiria wanaendelea kupiga watoto wako, wacha wakayaone mapenzi ya Mungu juu ya watoto wako, na pia mapenzi ya Mungu yakifufua ile ahadi ya Mungu ambayo ilikuwa kwa baba za hao watoto wako ikipata kutimilika juu ya maisha ya watoto wako.
Oh yes.
Natangaza tena katika ulimwengu wa kiroho, nikiwa ninamhofu Bwana katika mahala patakatifu.
Oh yes.
Wakati wetu wengine wanapigana na majini ya familia, wakati watu wanapigana na madhabahu ya familia, mimi I am in the business of claiming every good thing ambayo Mungu alipata kuahidi.
Niko katika kazi ya kuclaim kila kitu kizuri
Kuka zangu waliokufa kifo cha mapema, anti zangu ambao hawakuoa na kuoleka, anko zangu ambao walipigwa na vita vya maisha haya. I have to be the best. I have to be the best. I have to be the best.
mpaka niwe bora, mpaka niendelee.
I have to be prosperous. I can do all things.
Naweza fanya mambo yote, naweza fanya kila ambacho hawakufanya.
I can do what my grandpas never did. I can do what my mama never did. I can do what my uncles never did. I am here today to represent the agenda of God and to fulfill the will of God in my family. Somebody claim. Somebody claim the good promise that God gave your father.